Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV pote pale ulipo, nikukaribishe katika hafla hii adhim, hafla ya uzinduzi wa chuo cha diploma ya ualimu ambayo imeandaliwa au inazinduliwa na African Islamic Academy. Diploma hii inalenga kuandaa walimu wa madrasa ambao watakuwa na ujuzi mbalimbali, lakini pia wale watu ambao wanapenda kuwa walimu katika ufundishaji wa lugha ya Kiarabu pamoja na dini ya Kiislamu lakini hawana ujuzi. Tayari watu mbalimbali wameshajitokeza na kuna baadhi yao tayari leo utashuhudia wakipata shahada zao pamoja na vyeti vyao. Mgeni rasmi katika hafla hii si mwingine bali ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo. Nikukaribishe katika uzinduzi huu nikiamini kwamba utaweza kujifunza mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine ataweza kuzungumza hapa. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Issa Gingi. Karibu sana.
Tunashukuru kwa kuwa nasi leo hii. Karibuni wote, wageni wetu, mashehe zetu, kaka zetu, ndugu na marafiki. Tunafurahi kuwa nasi katika tukio hili muhimu. Leo hii ni siku ya kihistoria kwetu African Islamic Academy na kwenu hali kadhalika, kwa sababu sisi tunawakilisha nyie katika kuzindua diploma ya ualimu ya mtandaoni inayolenga katika kuhamasisha elimu, kuelimisha na kusaidia jamii na hali kadhalika kukuza teknolojia. African Islamic Academy ni akademia ya kidini inayojitolea katika kufundisha elimu muhimu inayohitajika na kila Muislamu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna katika nyanja za imani, tauhidi, adabu, akhlaki, fiqh, sera na lugha ya Kiarabu kwa njia rahisi ya kuvutia inayofaa kwa wale wasiokuwa wataalamu wa dini ambao ni watu wageni kabisa. Na ndio maana mara nyingi katika kuingia katika African Islamic Academy hakushurutishwi elimu yako uliyokuwa nayo. Tunatarajia kuona matokeo ya kipekee ambayo kama walengwa kufahamu dini yao vizuri na walimu kupata ujuzi mbalimbali wa kufundisha na kuboresha elimu yao wenyewe binafsi, ya wanafunzi wao na maisha kwa ujumla, kwa sababu huenda baada hapo wakapata ajira au kujiajiri. Tunapozindua rasmi mradi wetu huu wa diploma ya walimu, naomba tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha mafanikio yake. Bila shaka washauri wetu wakuu wapo haya na washirika wetu wengine wapo. Asante sana kwa ushiriki wenu, na tunataraji tuone mabadiliko makubwa kwa kushirikiana nanyi. Mgeni rasmi pamoja na hadhira yetu, haya ndiyo maelezo ya akademia kwa ufupi, na leo hii tupo tena katika uzinduzi wa diploma hii mpya ya ualimu, ikiwa lengo walimu wanaofundisha madrasa na wale ambao hawakupata fursa ya kusomea walimu.
Tumepata maelezo mafupi yenye kutosheleza, na kama tunahitaji mazidi, tunahitaji more clarification, Sheikh Saidi yupo hapa na watendaji wake pia wapo. Kwa hiyo sisi tuwe wajumbe wazuri wa kulibeba hili jambo na kulifikisha katika jamii yetu. Kabla ya neno la haia, wapo ambao tumesema hapa ni washiriki wetu, wadau wetu katika kufanikisha hili na kushirikiana na Africa Islamic Academy. Mojawapo ni Brilliant Future ambayo watakuja kuzungumza neno hapa wakiongozwa na shekhe wetu Sheikh Ali Mnondwa. Karibu kwa dakika zako chache nawe pia uweze kuchangia katika jambo hili.
Kwanza nashukuru kupata fursa hii kama ilivyozungumzwa kwamba wadau, sisi ni wadau. Wadau kwa maana kwamba tuna ndugu zetu walimu wa madrasa wanaingia katika hii program ambayo ni program ya ualimu. Sasa wadau sisi kama Brilliant Huda ni kwamba walimu tumeanza nao mbali hawa wanafunzi ambao wanaingia hapa. Sisi kama Brilliant tunafanya mambo mengi kidogo, yani kumwandaa Mtanzania, kumwandaa kijana wa Kiislamu ili aweze kufika kwenye lengo lile ambalo anahitaji, kwa sababu tuna program nyingi. Moja tuna kama Y2C ambayo ni Youth for Community Change. Vijana ambao wanamaliza shule za sekondari, vijana ambao wanamaliza vyuo, wengine wanamaliza vyuo lakini hawana confidence wanapotafuta ajira. Kwa sisi kama Brilliant tunamwandaa kijana aweze kuajiriwa, yani atumie mbinu gani ili aweze kuajiriwa, au Kijana kama yeye aweze kujitambua kwamba kulingana na mazingira yake anaweza akajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Brilliant Huda tunawaandaa vijana kuangalia ni jinsi gani wanaweza kawa wanaandaa project zao na wanaweza wakasonga mbele. Sasa madrasa kama madrasa ni mradi, kwa hiyo at least mwalimu wa madrasa afahamu kwamba ule mradi aufanyeje ili uwe mradi, na yeye kama mwalimu wa madrasa asiwe tegemezi sana, kulingana na hali tunapojua kwamba walimu wa madrasa wana changamoto nyingi. Kwa sisi kama Huda, kama Brilliant, kwanza tunashukuru kwa hili. Ni neema kubwa ambayo imetujia, tusiziache. Mimi nafurahi sana kuona walimu wa madrasa wanaingia kwenye course za diploma, itafika time wanafanya degree, wanafanya PhD. It's very possible, inawezekana yani. Lakini itawezekana vipi? Tuende nao, yani tuende nao waende kwa ngazi mpaka katika position ambayo unaona kwamba sasa huko walikoenda, hata serikali ikitangaza kwamba tunataka walimu waweze kuwafundisha wanafunzi wa shule za sekondari. Mitaala mingi inatolewa sasa hivi, lakini sisi kama Waislamu tunakosa tumpeleke nani ambaye ana akhlaki ambayo tunazitaka kuwafundisha watoto wetu. Watoto wanakosa nafasi kabisa ya kuingia madrasa kusoma tangu asubuhi mpaka jioni, yuko kwenye program primary, primary, secondary, secondary, kwenda madrasa hapati muda. Je, huko sekondari, huko primary anakutana na mwalimu sahihi? Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu amejalia haya yaende na yaendelee na yasiwe yenye kusimama, ili tupate walimu sahihi wa wanafunzi wetu kwenye shule za sekondari, kwenye shule za primary. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie katika hili, na wale ambao wanadhani kwamba wanaweza kufadhili katika hili wanapofikiwa, yani wawe wako tayari kulifanya jambo kwa ajili ya umma. Inshallah mimi nadhani nafasi yangu hii hapo. Mungu atupe kheri inshallah. Assalamu alaykum.
Inafuata hivi sasa kwa heshima na taadhima kabisa, sijui nitamuinua au hizi maiki zitahama, lakini hii hapa ni nafasi ya shekhe wetu Sheikh Abdallah Bawaziri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Sallallahu wasallam wabarak ala nabina rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Kwanza kabisa kwa niaba ya taasisi yetu Haia na wenzangu waliohudhuria nao katika shughuli hii, natoa shukrani za dhati kupewa mwaliko huu. Kwa hakika hii ni fursa nzuri sana, na haya katika majalis ya kheri, majalis mazuri. Anayezungumziwa hasa hapa ni mwalimu, kuonyesha kwamba mwalimu ni mtu muhimu sana katika ulimwengu, na mwalimu wa kwanza kwetu sisi wanadamu, si katika malaika, katika wanadamu. Mwalimu wa kwanza Nabii Allah Adam, waallama Adam al-asma kullaha. Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Nabii Adam mambo ambayo hata malaika walikuwa hawayajui. Ni kama challenge kwa kuelekezwa malaika walipokuwa wao wanahoji kwa nini Allah utaumba watu ambao watafanya uchafu katika ardhi na uharibifu. Kwa hiyo Nabii Allah Adam kapata heshima kubwa sana. Baada ya kufundisha malaika ndio akamwambia qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kuonyesha kwamba kazi ya walimu ni kazi yenye heshima kubwa sana. Mimi nafurahikia sana majalisi hizi, na katika nasaha nitakazozitoa kwa niaba ya taasisi yetu ya Haia na kwa niaba ya wenzangu wote niliokuwa nao hapa, ni kwamba kitu cha kwanza tunachoomba kwa walimu wajipambe, wajipambe kwa kitu ambacho hicho ndio itakachokuwa sifa yao, akhlaq. Kwa sababu mwanafunzi anasoma kila kitu kwake, mwalimu ndio anayefundisha mwanafunzi kila kitu, hata akhlaq vile. Utaona baadhi ya watu anapotembea kama mtu amekaa na mwalimu wake siku nyingi, shekhe wake kaishi naye siku nyingi, shekhe ikiwa akitembea bega moja juu moja chini, na mwanafunzi anatembea hivyo hivyo kumuiga mwalimu. Na hasa mtoto mdogo, mtoto mdogo anamuiga mwalimu kila kitu, anapenda mpaka mwalimu shati alilovaa. Ikiwa mwalimu anapenda kuvaa shati jeupe, na yeye naye mwanafunzi anapenda kuvaa shati jeupe. Kwa hiyo mambo kama haya yatakiwa yafikiriwe sana. Leo sisi tunatia aibu Tanzania. Sasa sisi wenyewe wa Tanzania wenyewe hatujui Kiswahili. Kiswahili mtu anaongea sio Kiswahili tulichofundishwa shuleni cha sanifu, anaongea lugha anavyotaka yeye, R anayefanya L, L anayefanya, ni vitu ambavyo vya kusikitisha sana. Kwa sisi tuliokula chumvi tunakumbuka kina Selemani Hega zamani walikuwa hawapati nafasi kufanya kazi TBC wakati huo, ila mpaka hakikishwe kwamba anaongea Kiswahili safi. Na wakati huo bado ilikuwa hakujapatikana hicho Kiswahili sanifu. Je, leo yani wanakuja wageni kutoka nje, wanakuja tunaona sisi, wanakuja wazungu, wanakuja Wachina, wanaongea Kiarabu kizuri sanifu.
Lakini wewe Mtanzania hujui Kiswahili, kitu hichi kinasikitisha sana. Kwa hiyo swala la lugha lazima lipewe nafasi kubwa sana. Ili baada ya kusema haya, namkaribisha mgeni wetu rasmi kwa heshima na taadhima aje naye atoe mchango wake.
Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe shukurani za dhati kwa mengi kuweza kukusanyika katika sehemu kama hii, kutuwezesha pamoja na shughuli zetu na majambo yetu tukaweza kuwa sisi ni miongoni mwa wachache ya Watanzania tuliokusanyika katika sehemu hii kujadili na kuzungumza na kupokea moja katika mambo muhimu sana katika jamii tunayokwenda nayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwezeshaji. Hakuna linalokula bila kutaka yeye. Wepesi anautia yeye, taufiki anatia yeye. Kwa hiyo shukurani ni zake Subhanahu wa Ta'ala. Wadau, ulimwengu tunauona namna gani jinsi ulivyo, na walimwengu tunawaona namna gani jinsi wanavyouendesha mbio ulimwengu. Ulimwengu wetu sasa hivi umekuwa ni ulimwengu wa kimitandao. Dunia yote iko hapa kiganjani kama wenyewe wanavyosema. Kwa bahati mbaya, walioandaa mitandao hii wameandaa vile vile matumizi yake na mipango yake. Sisi alhamdulillah, kwa juhudi hizi zinazoanza, Mwenyezi Mungu azibariki, azipe matunda ambayo yalikuwa yako mazuri. Leo tuna watu 32,000 bainama nchi yetu kwa takwimu za karibuni karibuni hapa, ukichanganya wote wote zaidi ya milioni 60. Katika milioni 30 ya makadirio hii haya, sisi tuna watu ambao waliojitokeza katika jambo hili ni 36,000. Wataalamu wa hesabu wanaweza wakajua ni asilimia ngapi ambayo tuliokuwa tunayo hivi sasa. La kushukuru ni kwamba tumeamka kutokana na hili jambo. Wenzetu wako mbali sana katika jambo hili sana. Sasa hivi hata shule za primary huko kwa wenzetu wanasoma kwa online. Anasoma nyumbani, anakwenda kuchukua cheti. Leo hii hata hapa wako wengi ambao wanaosoma huku wanaenda kuchukua vyeti Marekani, wapi wapi. Huu ndio ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo na sisi kusema ndio tunaanza hivi sasa, tumeanza katika msingi mdogo na sasa tumefikia katika level hii ya diploma. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo linalohitaji sapoti, sapoti kubwa, sapoti inayotakiwa iambatane na uelewa ambao uliokuwa uko mzuri wa mazingira ambayo tuliokuwa nayo. Hii vita si vita ndogo, ni vita kubwa mno, na wanaopigania vita hivi wana uwezo mkubwa sana, uwezo wa kitaaluma, uwezo wa propaganda, uwezo wa kipesa. Kwa hiyo tunapoona sisi tunaanza na sisi kuona tunaweza tukaitumia hii mitandao kuwalinda watoto wetu, kulinda na jamii zetu, kuziweka katika mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ambayo inatakikana, ni jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kupewa nguvu, ni jambo la kuombewa Mungu kwa nguvu zote kabisa. Hata kama kutapatikana wapinzani, lakini jamii itakubali tu, kwa sababu haki siku zote haizami. Watoto wetu tunawalea vipi? Na tuwe na mtazamo uliokuwa mpana. Sisi tunajua madrasa ndio msingi wa Uislamu katika nchi hii. Madrasa. Wewe ukitaka kujua Uislamu hapa nguvu yake imeipata wapi? Imeipata katika madrasa. Kwa hiyo tuna haja hasa, pamoja na huu udhaifu tuliokuwa nao wa kipesa, kuwekeza nguvu za hali ya juu kuziangalia hizi madrasa kwa namna yoyote ile. Sio madrasa iwe mradi madrasa, iwe madrasa ambayo inayoweza kutekeleza malengo aliyoyaweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni katika imani, nitamke kwa dhamana ambayo niliyopewa, tunazindua diploma ya ualimu ya online Na tunawaalika Waislamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania wakaribie katika diploma hii ili waweze kupata mafanikio yao ya hapa na kesho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir!
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tuko katika uzinduzi wa diploma ya ualimu ambayo imeandaliwa na African Islamic Academy. Diploma ambayo inalenga kuandaa kiujuzi zaidi walimu wa madrasa, lakini pia walimu ambao wanatamani kufundisha lugha ya Kiarabu, lakini pia elimu ya dini ya Kiislamu, lakini wakiwa hawana ujuzi huo. Na kwa leo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Issa Gingi. Tukutane tena katika vipindi vingine vinavyoendelea. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar.